Ndani ya dakika 15 tu za kwanza watu wameshapiga mashuti matatu kwenye goli letu, wakati sisi tuko nyumbani lakini hatujapiga hata shuti moja la maana kwenye goli lao. Yaani kana kwamba sisi ndo tulikuwa ugenini. Tunashikilia roho kana kwamba hii mechi inaisha saa ngapi. Haiwezekani tunacheza robo ya kwanza ya mechi, robo ya pili ya mechi. Yaani timu ambayo wako wageni ndo wanatengeneza nafasi nyingi kuliko sisi. Kwa nini hizi nafasi ambazo tunazipata uziconvert? Hizi nafasi ambazo tunazipata sisi ndo tunategemea tuziconvert tupate magoli. Userious umepungua. Yaani userious, tumeshinda tumpata matokeo, yes. Ndani ya uwanja, ndani ya dakika 90 bado tunafanya yani mambo ambayo hayatakiwi kufanyika na timu kama ya Simba. Tulipotoka kucheza ugenini, tulisema kwamba tulikubaliana kwamba timu yetu haijafanya vizuri. Yes, msemaji akaja front akasema tusiongee, timu imecheza vizuri, tumepata matokeo, timu imefanya vizuri, tumefanikiwa tulipotaka kufanikiwa, tulichotaka kufanya tumekifanya. Ila kiuhalisia timu imefanya vizuri. Timu ilicheza tu, yani ili mradi tupate matokeo turudi, tukapata goli moja. Hicho ambacho tutakuwa tukishukuru, kwa sababu namna timu ilivyocheza kwenye ile game ya kwanza kwa kiasi kikubwa sana unaona kabisa kwamba mabadiliko ambayo yapo kwenye game iliyopita, namna tulivyocheza game iliyopita na namna tulivyocheza hii game ya leo, yani tumecheza vitu viwili ambavyo yani kama tumechukua ile game iliyopita tukaihamishia game ya leo, kwa sababu vitu vilivyotokea, aina ya makosa yaliyofanyika, aina ya jinsi timu inavyocheza, morali ya timu, makosa yaliyofanyika kwenye kushambulia, makosa yaliyofanyika kwenye kuzuia, aina za makosa ni zile zile. Unashindwa kupata picha halisi kwamba exactly ni kitu gani ambacho kinatokea ndani ya timu. Je, tatizo ni kocha, tatizo ni wachezaji, tatizo ni nini? Kama kuna kitu ambacho hakiko sawa ndani ya timu. Tulikubaliana kwamba huu ni msimu ambao ni wa mafanikio, ni msimu ambao sasa tunaenda kutoa vikombe, ni msimu ambao sasa tunaenda kurudisha vile ambavyo tumevipoteza kwa muda mrefu. Lakini tulipotoka kucheza game ya katikati ya wiki tulisema kwamba masiara masiara kwenye game bado yanaonekana. Yaani bado hatuko, kama kuna userious fulani ambao umepungua. Yaani kuna userious ambao haupo ndani ya timu. Sasa kutokuwepo kwa userious kunaweza kukaa aidha ni viongozi, aidha ni wachezaji au ni benchi la ufundi. Lakini mpaka hapa tulipofika, timu yetu namna inavyocheza kwa asilimia kubwa sana userious umepungua. Yaani userious, tumeshinda tumpata matokeo, yes. Tulichotakiwa kupata tumekipata, kwamba tulitakiwa tuvuke kwenda hatua inayofuata, tumefanikiwa. Lakini kiuhalisia ndani ya uwanja, ndani ya dakika 90 bado tunafanya yani mambo ambayo hayatakiwi kufanyika na timu kama ya Simba. Tunafanya makosa, tunafanya makosa ya ulinzi, tunafanya makosa ya kushambulia, tunafanya makosa ya kufanya maamuzi, tunachelewa kufanya maamuzi. Yaani mambo yamekuwa ni mengi, ni mengi, ni mengi, hata unashindwa kujua kwamba tatizo exactly liko wapi, kwa sababu heka heka zimekuwa nyingi sana. Ukiangalia game ilivyoanza, game ya leo, dakika tu zile 15 za mwanzo, yani kana kwamba sisi ndo tulikuwa ugenini. Yaani tumeenda kucheza, tumeruhusu nafasi nyingi, wanatufungua, wanapiga mashuti nje ya box, tena mashuti ya hatari karibu na box letu, wanapiga pasi, wanatufungua, wanatufungua, na sisi tunacheza nyumbani, tunacheza kwenye uwanja wetu ambao tumeuzoea, ambao tunaamini kwamba ni uwanja ambao tukiwepo lolote linawezekana. Wao wanakuja wanatufungua wakiwa comfortable, wanapiga pasi mbele ya box letu, wanapiga pasi, wanapiga pasi, wanafungua, wanatengeneza nafasi, wanapiga mashuti ya mbali kuanzia kwenye mbele ya goli letu, nje kabisa ya box, wanapiga mashuti ya mbali. Kwa nini vitu kama hivi vinatokea? Kwa nini? Kwa nini sisi tukiwa tuko nyumbani, lakini faida ya watu kucheza kama hapo nyumbani wanakuwa nayo wageni? Inawezekana tumekutana na timu ambayo ina kiwango fulani ambacho kinatakiwa kitufikirishe, kitufanye tuwe makini, lakini sio kiwango kile ambacho ndani ya dakika 15 tu za kwanza watu wameshapiga mashuti matatu kwenye goli letu, wakati sisi tuko nyumbani lakini hatujapiga hata shuti moja la maana kwenye goli lao, lakini wameshaweka hatari ya kutufunga hata goli kwenye dakika 15 za kwanza. Kwa nini tunaanzia nyumbani lakini tuko chini? Kwa nini tunaanzia tuko nyumbani lakini dakika za kwanza za mchezo tunachezea chini sana? Tunacheza chini ya momentum. Yaani morali ya wachezaji, unaona kama wachezaji wameenda tu kukamilisha ratiba, hawako kwenye mchezo. Yaani userious umepungua. Kwa nini? Kwa nini tunaruhusu watu wanapiga mashuti mengi mwanzo? Yaani game ndio imeanza, lakini tumesharuhusu watu kupiga mashuti mengi kwenye goli letu, na wanapiga mashuti ambayo ni hatari kiasi kwamba unaona kabisa wanamjaribu golikipa, tena wanamjaribu kutokea mbali nje ya boksi, na sisi tupo na timu tunatakiwa tu defend na timu tunatakiwa tuzuie, na sio kwamba ni counter attack, ni pasi ambazo zinapigwa tu mbele ya goli letu. Wanapiga pasi, wanaenda upande, wanaenda kushoto, wanarudi kulia, wanarusha pasi katikati, wana attempt sehemu mbele ya goli, tunaacha nafasi, viungo wetu wakabaji hawapo, yanabaki maeneo katikati, wanapiga, wanapata nafasi za kupiga mashuti. Kwa nini tunafanya hivyo na sisi ndo tupo nyumbani? Sisi ndo timu kubwa, sisi ndo tunajiamini kwamba sisi ni wakubwa.
Wale sio wakubwa kama sisi, lakini kwa nini tunafanya makosa kama haya? Inawezekana tatizo ni kocha, inawezekana tatizo ni wachezaji, lakini ndani ya dakika 90 pale tumesema kabisa tunahitaji timu iwe serious. Tunahitaji wachezaji wawe committed, waonyeshe kwamba wanaitaka game, waonyeshe kwamba wana nia ya kutaka kufanya kitu kwenye game, hasa hasa kwenye uwanja wa nyumbani. Haiwezekani tunacheza ugenini, tunashikilia roho kana kwamba hii mechi inaisha saa ngapi. Tumpata goli, lakini baada ya kupata goli timu imepoteana, imeshuka kiwango, yani morali imeisha, watu watafute na magoli, tunarudi tunakuwa timu ya pili. Kitu hicho kinakuja kunatokea tena nyumbani, tunapata goli. Kwanza kabla ya kupata goli, tunaruhusu mashambulizi mengi, mashambulizi ya hatari ambayo yanahatarisha usalama wa goli letu. Karibu tufungwe. Tumetengeneza nafasi chache ambazo sio clear chances za kupata magoli. Wao wametengeneza nafasi nyingi na sisi ndo tupo nyumbani. Haiwezekani tunacheza robo ya kwanza ya mechi, robo ya pili ya mechi, yani timu ambayo wako wageni ndo wanatengeneza nafasi nyingi kuliko sisi. Tena nafasi za kutisha ambazo zilikuwa ni probable, ni magoli kabisa. Inawezekana kupata magoli. Na sisi ndo tuko nyumbani, na sisi ndo timu kubwa. Tunakuwa kama hatuko serious. Ukiangalia wachezaji wanavyocheza uwanjani, inakuwa haiwezekani. Yani dakika 15 za kwanza, dakika 15 za pili, pale tunapoonyesha kwamba sisi leo hii game tunaenda kuichezaje. Dakika 15 za kwanza hatujafanya vizuri. Dakika 15 zinazofuata hatujafanya vizuri kabisa. Kwenye robo ya tatu ya mchezo ndo angalau sasa tumefanikiwa kutengeneza nafasi chache kutokea pembeni ya uwanja. Nafasi kutokea katikati ya uwanja kwa namba 10, kwa namba 8 hazipo. Nafasi zimetokea pembeni ya uwanja, ni sawa, no problem, hakuna tatizo na hilo. Sawa, tumetengeneza nafasi kutokea pembeni, lakini tunazitumiaje? Mpaka mechi inakaribia kwenda half time ndo tunakuja kufanikiwa kutengeneza nafasi ambayo ni ya wazi ya kupata goli, ambayo Sowah amejaribu ku attempt, haijawezekana. Kwenye rebound ndo mchezaji wetu anafanyiwa foul, tunapata foul, tunapata penalty, tunaweza kupata goli la kwanza. Lakini ukiangalia ni kitu ambacho hakitaki. Sisi ndo tuko nyumbani, sisi ndo tunamiliki mchezo, sisi ndo tuna faida ya goli moja la ambalo tumelipata ugenini. Lakini tunakuja tunaanzia chini kana kwamba hatuna matumaini kwamba hii game tunaenda kufanya kitu. Yaani tunacheza as if kama itakavyokuwa iwe. Kwa nini? Na wakati sisi ndo tuko nyumbani na sisi ndo timu kubwa. Kipindi cha pili kimeanza vizuri. Tumeanza vizuri, tumekuja na momentum. Nafikiri wachezaji walivyotoka kule kwenye dressing room waliambiwa, jamani, mpo sana chini. Pandisheni morali ya timu, up your game, ongeza focus, ongeza commitment, ile nia ya kutafuta kufanya kitu iongezeke. Wamejitahidi. Baada ya kurudi kipindi cha pili kweli tumefanya hivyo. Tumepata nafasi kadhaa ndani ya zile dakika 15 za kwanza, tumecheza vizuri, tumejitahidi, tumetengeneza nafasi. Lakini bado matumizi ya zile nafasi ndio kitu ambacho kinatuumiza. Kwa nini tunashindwa kutumia nafasi? Ndani ya dakika 15 za kwanza zile za kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, ndani ya kipindi cha pili dakika 15 za kwanza tumetengeneza nafasi kadhaa. Of course kupitia kule kule pembeni mwa uwanja. Nafasi chache zimetengenezwa kutokea katikati ya uwanja. Lakini bado hatukuweza kuziconvert na kupata magoli. Kisha dakika kadhaa kabla ya kuingia robo ya tatu, kabla ya kuingia nusu ya pili ya kipindi cha pili, kwa maana dakika 15 zingine, tunakuja tunafanya defensive error. Tunakuja tunafanya kosa la ulinzi. Kosa ambalo ndo limetuhukumu, limesababisha wale wenzetu wamepata penalty na wametuadhibu. Hili ni kosa ambalo tumelifanya. Kila siku tunasema kwamba makosa ya ulinzi, timu yetu ina changamoto kwenye ulinzi. Namna ya kuzuia counter attack bado ni changamoto. Counter attack hatuzuii vizuri, tunaruhusu watu wanafanya counter attack kwa kasi, hakuna mtu aliyekuwa rest kusubiria kama kuna kitu inaweza kutokea ili arecover mpira. Hatujafanya hicho kitu. Tumefanya makosa. Jean Ahoua amefanya makosa mengi, ameshindwa kufunga nafasi mbili. Tufanye nini? Sawa, ndo MVP wa msimu wa timu yetu. Lakini sasa kwa nini hizi nafasi ambazo tunazipata uziconvert? Hizi nafasi ambazo tunazipata sisi ndo tunategemea tuziconvert tupate magoli. Lakini mechi imekuwa ngumu kwa sababu ya makosa ambayo amefanya Jean, makosa ambayo amefanya Ahoua. Hizi nafasi za magoli tuziconvert tupate magoli. Tupate magoli tupunguze pressure ya game. Tumeshindwa kupata magoli, pressure ya game imeturudia sisi, tumekuja tumefanya makosa ambayo yalikuwa sio ya muhimu. Tumeenda kucheza dakika zile zilizoongezwa za nyongeza kwa pressure kubwa sana, kwa sababu tumeshikilia roho namna hii. Tumeshikilia roho kwamba tukifungwa hapa sisi shughuli yetu ndio imeisha. Kwa sababu gani tunaruhusu hali kama hizo zinatokea kwenye game? Ni hatari. Jean Ahoua anatakiwa improve. Tunamsifia ni mchezaji mzuri, lakini sasa set piece hazitoshi. Kwenye open play unatakiwa ufanye kitu. Katikati ya wiki amefunga. Nini kinatokea leo? Una wewe na goli umempiga chenga mpaka golikipa. Kwa nini hufungi? Kipa amepata injury, hatujajua kama ile injury ni ya kweli au amefake, hatujui kwa sababu kuna kipimo cha maumivu, lakini tuliona alidondoka, inawezekana aliumia kweli. Sasa sijajua, tuache tuone itakuwaje. Lakini timu yetu Bado kuna vitu vingi tunatakiwa tufanye, improvement inatakiwa ziwe kubwa sana. Inawezekana kwa sababu hatuna kocha mkuu kwenye benchi ambaye amekaa na timu kwa muda mrefu, tumeachiwa timu kwa wakati mgumu, lakini inakufikirisha pia unaweza hivi ni kocha Fadlu aliondoka kwa sababu gani? Yaani hapa nitakuwa kuanza kujiuliza maswali. Inawezekana kweli kocha Fadlu aliona hapa hamna issue ya maana. Aliona kwamba usajili umefanyika, wachezaji wapo, lakini kile ambacho anataka kitokee kwenye timu hakitokei, akaamua kula unyoe. Unaweza kukuta ndio sababu iliyomuondoa kocha. Kwa sababu uwezekano ukawa unafundisha timu, unafundisha timu, unafundisha timu, unafundisha timu, unasema kila siku sina hiki, sina hiki, lakini bado timu hiyo ambayo unaifundisha kila siku ambayo sisi tunaamini ni timu nzuri, imesajiliwa timu nzuri, bado haikusaidii. Kama kocha lazima ata moyo wake utaondoka kwenye timu anayofundisha, anaenda kutafuta timu nyingine, changamoto nyingine ambayo ataweza kusustain. So inawezekana kweli kocha Fadlu aliona hili swala aliwi jambo, akaamua kula wenyewe. So tumefanikiwa kwenda hatua inayofuata, tujiandae kwa mpinzani anayefuata, lakini timu yetu inahitaji mabadiliko makubwa sana, hasa hasa kwenye morali ya wachezaji. Wachezaji wanatakiwa improve, waje juu kidogo, waweze kutumia matumizi ya nafasi. Siku nyingine tutakutana na mtu ambaye hatuwezi kumfunga hata goli moja. Unapata nafasi mbili, tuzitumie hizo hizo. Kwenye hizi games nini kinatokea? Anyway, game imeisha, tumepata matokeo. That's it, ndio hicho ambacho tulikuwa tunakitafuta. Basi tuendelee kwenye hatua zingine.